Majina ni Diana Akwe, niko na furaha kwa himizo ya siku ya leo. Himizo ya siku ya leo tutatoa katika kitabu ya Methali 3 na tusome.
Methali 3 kuanzia mstari wa 4. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema vizuri ya kwamba tutapata kibali kutoka kwa Mungu kama tutafata maandiko na tufate jinsi mtumishi wa Mungu anavyotuelekeza.
mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutapata akili kutoka kwa Mungu na mbele za wanadamu. Mbele za wanadamu tutapata akili aje? Jinsi tutakavyokuwa tunatembea, kuongea na kufanya vitu. Hiyo itaonyesha kwamba sisi tuko na hekima ya Mungu.
5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe na shida, ukuwe kwa raha, ukuwe kwa jambo jepesi ama ngumu, wanasema ya kwamba tumtegemee Mungu kwa sababu yeye ndiye mweza yote.
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Wengi wametegemea akili zao wakajipata kwa mahali pabaya. Unategemea akili yako wakati uko na jambo mbaya ngumu katika maisha yako, unapata umeingia kwa mambo ya ushirikina kama uganga kwa sababu ya hiyo shida yako. Unaingia kwa mambo, wengi wamepitia katika mambo magumu kwa sababu ya maisha. Wanaona kama maisha yao haitakuwa mazuri. Unapata mtu ameingia kwa mambo kama Illuminati, ameingia kwa majini kwa sababu anataka mali ya haraka.
6. Katika njia zako zote mkiri yeye,
Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ya kwamba tuendelee tu kumkiri yeye kwa sababu yeye ndiye anajua haya maisha ambayo unapitia. Sababu siku ya kwanza alipokuweka kwa tumbo ya mama yako, alijua maisha yako jinsi atakavyokuwa na jinsi utakavyoishi. Sasa Biblia inatuambia ya kwamba tuendelee kumtegemea yeye kwa sababu yeye anajua maisha yetu jinsi itakavyokuwa.
naye atayanyosha mapito yako.
Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba tunapomtegemea Mungu, naye ambayo tunaona ni magumu katika maisha yetu atayafanya yakuwe rahisi. Tutaona magonjwa yameondoka kupitia kwa kukiri neno lake na kusoma neno na kuomba. Hiyo shida yote ambayo tuko nayo tutapata kama imetoweka kupitia kwa kukiri ya kwamba Mungu anaweza.
7. Usiwe mwenye hekima machoni pako.
Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kujiona kwamba tunaweza. Ukijiona kwamba unaweza, unaweza pata umefanya jambo lingine ambalo baadaye utakuja kujilaumu wewe mwenyewe, uanze kujiuliza, ni mimi ambaye nilifanya ama ni mtu mwingine alinifanyia? Ni kwa sababu ulijiona wewe unaweza, ukaona wewe uko na hekima kuliko mtu mwingine. Ni heri tufate mafundisho, tufate hekima, kwa sababu hiyo hekima itafanya tusifanye jambo mbaya katika maisha yetu.
Mche Bwana, ukajiepushe na uovu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuomba Mungu na mabaya yote ambayo inaweza kuwa kando kando, kwa sababu tuko ndani ya Yesu haitatupata. Tutapata hiyo mambo yote imepita kwa sababu hatukuyafata. Tulikaa ndani ya Yesu, naye Yesu akakaa ndani mwetu. Ndiposa hayo mambo yenye iko kando kando yetu haitatupata sisi.
8. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa na faida kwa sababu kama umeenda kwa uganga, labda wamekupatia dawa ama mambo tofauti umeweka kwa boma, utapata ya kwamba labda watoto wako wameanza kudhoofika kwa sababu uliona unafanya kitu ya hekima. Lakini kwa sababu wewe ulikaa ndani ya Yesu, utaona jinsi ulivyomtegemea Mungu, naye Mungu anaendelea kuhifadhi familia yako na kuilinda. Hautapatwa na mabaya na hautapatwa na jambo lolote ambalo litaanza kukuhangaisha katika maisha yako.
9. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko inasema ya kwamba unapo umkumbuke Mungu, utamkumbuka kupitia kwa sadaka, utamkumbuka kupitia kwa maombi, utamkumbuka kupitia kwa kuimba, utamkumbuka kupitia kwa kusoma neno la Mungu. Wacha tukaombe.
Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele yako nasema ni asante. Ni asante ni kwa sababu ya neno la siku ya leo. Msikilizaji na mtazamaji wote wakapate kubarikiwa, wakainuliwa katika maisha yao, njia zao zikapate kufunguka, wakapate kuinuliwa, wakapate kubarikiwa, kwa maana wewe ni Mungu. Yeyote yule ambaye ametazama, Mfalme Yesu, ambaye ako na shida katika maisha yake, Simba wa Yuda, na mkabidhi mikononi mwako Mwana wa Mungu, ukapate kumfungua, ukapate kumtakasa, ukapate kumwondolea kila hofu lolote ambalo anaona ni kizingiti katika maisha yake, Mfalme Yesu, ukapate kumuinua Mfalme Yesu, akajua kwamba wewe ni Mungu ambaye ulimuumba na wewe ni Mungu ambaye unaweza kumtendea leo miujiza, Mfalme. Ni asante Simba wa Yuda, ni kwa sababu wengine, Mfalme Yesu, wanapitia magonjwa ambayo, Mfalme Yesu, hayaeleweki. Mfalme Yesu, wewe ndiye daktari wa madaktari, Mfalme Yesu, wacha ukapate kuwatibu, akapate uponyaji, utasema ni asante. Wengine wanahangaika katika ndoa, Simba wa Yuda, wacha Mfalme Yesu, kupitia kwa maandiko yako ulisema wawili watakuwa kitu kimoja. Wacha urudishe, urejeshe, Mfalme Yesu, upendo ulio wa kwanza katika hiyo ndoa ambayo inayumbayumba wakati wa sasa. Mwana Mungu, hata wengine watoto, Mfalme Yesu, wanasumbua wazazi wao, Mfalme. Wacha Mfalme Yesu kapate kupitia katika hii mafundisho ya siku ya leo, wakapate kutii wazazi wao, kwa maana wewe ni Mungu. Asante Simba wa Yuda, ni kwa sababu umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.